Harakati za Bongo.
Mimi sikushinikizwa kwa sababu mimi ndo nimeweka historia. Shabiki aliweka historia ni mimi, ambao mimi ndo nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Yanga. Na actually watu ambao wanaumia katika timu zetu za Simba na Yanga ni mashabiki. Wachezaji wanaweza kavurunda. Simuona kama juzi Yanga imepigwa, lakini kuna mashabiki walizimia uwanjani, kuna mashabiki walikuwa wanalia. Kwa ni vitu ambavyo vinawezekana. Swala la kulipwa Azam, mimi sijalipwa na Azam, ila tu katika makubaliano yangu na uongozi wa Azam waliniambia kwamba atanipa motisha. Hiyo motisha ya uhamisho kutoka Yanga kuja hapa. Sasa ilitoka dola, lakini dola ni private yangu, lakini ilitoka dola. Kwa sababu naweza nikasema kwamba timu ya Yanga imeninufaisha vitu vingi sana, na niliweza bahati ya kwenda BBC London na nikapata dola, na nilifanya nani Super Sport South Africa. Actually Azam ni timu kubwa na ina kila kitu, ina gym, ina uwanja, wachezaji wanapata mishahara kwa wakati. Kwa mimi nilivyoona uongozi wa Azam TV na uongozi wa Azam FC ulivyofanya, mimi naona kama labda kwa sababu unajua watu wanatoa pesa, wanawekeza. Huwezi kujua mshahara Pro Gym analipa mshahara gani, huwezi kujua Mwambusa analipa mshahara gani. Kwa inawezekana kwa sababu ameona mikoani kote ametoa suluhu, hajapata hata ushindi, na ile Mbeya wameweza kufungwa na Prison, hajapata ushindi, wameenda Mwanza hajapata ushindi, wameenda wapi hajapata ushindi, na amekuja na Yanga tena amepigwa. Kwa hiyo Azam ilikuwa na matokeo mabaya sana kuanzia mikoani, na ilipofikia sasa hii swala kuna nini raundi ya kwanza, kwa sababu hii waliocheza na Simba ilikuwa raundi ya kwanza, bado raundi ya pili tena. Kwa walipofungwa tena akasema anyway, wacha wapumzike, na ndio maana uongozi wa Azam FC pamoja na benchi lao la ufundi likakaa na kujadili kwamba nani hapo mnanili tuondoe wale. Kwa hivyo klabu za Simba, Yanga na Azam ambao ni za matajiri, hivyo vitu ni vitu vya kawaida huwa vinafanyika.
Simba ilimpiga Yanga, ukahama Yanga kwenda Azam. Juzi Simba imempiga Azam. Je, una mpango wowote wa kuondoka sasa hivi Azam kwenda klabu yoyote endapo akitokea motisha kubwa ya uhamisho?
Eti?
Una mpango sasa hivi kuondoka Azam baada ya kuona Azam inafanya vibaya?
No. Mimi siwezi kuondoka, mimi ni mwajiriwa wa Azam TV.
Azam kama shabiki, achana na kazi yako ya Azam.
No comment. Wataka kuniajiri?
Shukrani sana.
Sema.
Harakati za Bongo.